Mheshimiwa Balozi ametoa kauli hiyo huko Kigomasha Makangale wakati akiangalia eneo lililotarajiwa kujengwa bandari na ofisi ya uhamiaji, ambapo eneo hilo linaonekana kutofaa kwa ujenzi wa bandari ya kudumu kutokana na mazingira yake.
Sasa kama kuna proposal nyingine, sasa itabidi mtuletee ili tuifikishe tena serikalini, tuone namna gani tunaweza kuimplement. Sawa, serikalini itakubalika. Kwa hivyo bora mkae mtengeneze mambo hayo mazuri, mtuletee haraka. Maana nia kubwa ni hiyo kwamba tunaona huko bandari bubu ziko nyingi.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Balozi alikagua kitalu cha miche kilichopo Ujunguni kinachosimamiwa na wananchi wanaofaidika na mpango wa TASAF wa kunusuru kaya maskini, ambapo amewapongeza wananchi hao pamoja na viongozi wa TASAF Pemba kwa juhudi zao pamoja na kutumia fedha wanazopatiwa kwa kuzingatia malengo yaliyokusudiwa.
Inakuanzisheni TASAF kwa ajili ya mahitaji yenu wenyewe. Mimi napongezeni kama mnaifanya vizuri. Sisi fedha hizi tunazozitoa lazima miradi hii itekelezwe kwa mujibu wa kiwango, sio fedha tena zitembee tembee huku na huku. Fedha zinazokusudiwa kwa mradi fulani lazima fedha zielekezwe huko huko mpaka mradi umalizike. Kwa hivyo sisi tunakupongeza, nakupongeza wewe pamoja na wenzako kwa kazi nzuri unafanya kwa uaminifu mlioonyesha. Na naamini kabisa mtaendelea na utaratibu huo kuhakikisha kwamba fedha hizi mnazitumia vizuri.
Akitoa taarifa kitaalamu, mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar, ndugu Abdallah Juma, amesema kutokana na mazingira ya hali ya hewa ilivyo katika eneo hilo halifai kujengwa bandari ya kudumu, na kueleza kuwa mpango ulioko ni kutafuta eneo ambalo litafaa kujengwa bandari ambayo itatumika muda wote. Huku mkuu wa uhamiaji ndugu Abdi Mabulushi Juma amesema eneo hilo limekuwa na changamoto kubwa ya uingiaji wa wageni.
Sasa kwa upande wa kutengeneza gati huku inawezekana, lakini itakuwa msimu na itakuwa ni usumbufu mkubwa, kwa sababu maji yako mbali sana na maji yanatoka mbali, na maana tenki ende masafa marefu, na limepimwa maksudi kwamba eneo hili lihifadhiwe kwa madhumuni ya matumizi ya mnara, kwa sababu mnara unatumika kwa navigation kaskazini ya Pemba na kusini ya Pemba iko Matumbili, lakini ukijenga eneo ndani ya hili ina maana utaleta effect ya huu mnara. Hili jengo litalijengwa hapa, hasa kama litakuwa la ghorofa, taa zake itakuja kuingiliana na taa za mnara.
Hata na sisi hatuna pingamizi kujengwa kule kwa mgeni ambayo kitatumika wakati wote kuliko kuya temporary, kwa sababu ukanda huu unatusumbua sana, mengi yanafanyika mheshimiwa huu. Kwa hivyo kuwepo kwetu kule na vyombo vingine vya dola, nafikiri tutakidhi mahitaji ya ulinzi ya sehemu hii.
Akitoa maelezo kuhusiana na changamoto hiyo, mratibu wa TASAF Pemba ndugu Musa Saidi amesema ni kucheleweshwa kwa uingiaji wa fedha, lakini fedha zao zitapatikana pindipo tu zitakapoingizwa.
Kila program tunafungua akaunti inakuwa shida. Kwa hiyo serikali na wafadhili wakasema tufungue akaunti moja ambayo itakuwa ni ya eneo la utekelezaji, mfano Pemba au Unguja. Fedha yote itakuwa inaingia hapo, alafu sisi ndio tunaiallocate kwa wahusika. Sasa utaratibu wa mwaka jana ulikuwa wanaingizwa pesa zao zote, wanajua kila kitu chao. Mara hii wamesema kwamba pesa yote inapitia ofisi ya TASAF, kwa maana ya kama ni Pemba au ni Unguja. Sasa mpaka sasa hivi TASAF makao makuu hawajatutumia hela kwa ajili ya kuwawezesha hawa wanakamati na hawa masheha. Lakini ilichelewa kidogo, lakini bahati nzuri kwa mara hii tutawalipa malipo mawili kwa awamu.
Nikiripoti kutoka katika ziara hii, Zuena Shaban, ZBC.